Gami TV Online.
Mimi naitwa Gami D, D Gami, Tiba Burudani. E bana, mambo vipi Beka Flava?
Safi na kwaje?
Mzuka mwingi sana mwanangu, Gami D hapa.
Niambie mwanangu.
Sana sana mwanangu. Naona umecheza na nyakati vile ambavyo bongo tunaenda, manake saizi story nyingi sana mtaani ni kuhusiana na hawa watu ambao wanaitwa vibenteni. Na wewe ni miongoni kati ya vibenteni mzee.
Mimi sijawahi kuwa kibenteni mzee baba. Tunafanya vitu ambavyo vipo vinaishi. Kwa hiyo kama ulivyosema sasa hivi kibongobongo imekuwa ni hali ya tuseme Tanzania nzima. Yaani sasa hivi vibenteni wapo wengi sana. Umeona?
Yeah.
Yaani ndo hali ambayo imetawala, watu wanapenda kuelewa, kuishi, kukaa bila kufanya kazi, kutegemea wamama wape hela, kitu kama hicho.
Maana haina noma mwanangu. Kwenye hii ngoma ni ngoma yako ambayo ya nne. Nakumbuka ngoma ya kwanza ilikuwa Libebe, ngoma ya pili Sikinai, ngoma ya tatu Safari, na hii imekuwa ni ngoma ya nne. Nataka kujua mapokezi ya ngoma zako ambazo zishatoka yakoje mwanangu, kama solo artist ulivyosimama.
Ni mapokezi mazuri, binafsi naona ni mapokezi mazuri sana na ndio amenifanya niwe strong mpaka sasa, ananifikisha, yani ananitia nguvu. Watanzania wamekuwa wakinisupport na support muziki wangu, kwa hiyo ananitia kufanya kazi nzuri zaidi.
Sema nilichogundua mwanangu, umekuwa mchoyo kinoma noma. No collab, ngoma nne umesimama mwenyewe.
Official zangu ziko nne ambazo nimezitoa, hizo zote nimeimba mwenyewe, lakini kuna mbili ambazo zilitoka tu sio official, Umenimaliza na Tuesale. Tuesale ni nyimbo ambayo ni collab nimefanya na Mr Blue Beast Babylon.
Na hii Kibenteni naona kama imehusisha kama producer wawili hivi. Nani amefanya hii ngoma?
Leseni hii wamefanya maproducer wawili. Amefanya Mafia, lakini na Maximizer ndo amefanya mastering.
Na juzi kati pia nilipiga story na Chemical, akawa ameniambia kuhusiana na ukaribu wako pamoja na Maximizer. Alafu sijawahi kuonaga nyie washikaji na Maximizer. Ni kwamba ushikaji wako na Maximizer umezaliwa baada ya wewe kuwa kama msanii pekee ulivyoachana na Yamoto Band, au ushikaji wako na Maximizer ulikuwa tangu tangu na tangu kipindi upo pia na Yamoto Band?
Maxi kipindi niko ya moto nilikuwa mshikaji wangu sio sana, lakini nilipotoka ya moto ndio ushikaji ulikuwa umekolea, kwa sababu mwana alikuwa anajua nini nafanya na mimi nilikuwa namuelewa kitambo kwamba mshikaji nini anafanya. Kwa hiyo tulipokutana kwa tumemake, umeona kila tunachokifanya kinaeleweka.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwa mshikaji wangu karibu toka kitambo, kwa sababu kila anachofanya naye kinafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo amekuwa akinipatia sana kwenye muziki wangu, kwa hiyo ndio maana namtumia.
Okay, yes.
Nitaenda kwa maproducer wote, lakini yeye ndio official producer wangu.
Na mchongo mwingine mwanangu, sijawahi kujuaga management yako. Wewe una management mwanangu, ni kina nani hao kwanza maana wanaokumanage?
Yeah, na management mzee, na mtu anaitwa John Sambira ndo meneja yangu, na mwingine anaitwa Siraji Isa, huyo kama mkurugenzi katika hii biashara zangu za ngoma.
Ishu nyingine mwanangu ambayo imefanya nianze kujiuliza mara mbili mbili ni kuhusiana na wewe kuto kwenda kuhudhuria kwenye utambulisho wa Mbosso siku WCB wanataka kumtangaza rasmi kama msanii kutoka WCB. Haukuhudhuria mwanangu. Ishu ambayo imefanya watu wengi sana tuanze kuhisi huenda wewe na Mbosso mna beef au mna chuki au mna nini, na kwa nini hukuhudhuria siku ambayo walikuwa wanamtambulisha mshikaji?
Hamna misunderstanding yoyote, nilikuwa na shoot, taarifa ilikuja ghafla sana. Ile issue ilikuwa ghafla, ilikuwa issue ambayo imeandaliwa kwa muda. Kwa hiyo labda kwa upande wao walikuwa wameandaa kwa muda, lakini katika kutoa taarifa ilikuwa ghafla kwangu. Kwa siku nimeletewa taarifa, mimi nilikuwa na shoot, kwa hiyo ilikuwa ngumu kuahirisha kushoot, kumwambia director bwana tuahirishe ile siku nyingine. Unajua kila mtu anakuwa na program zake. Kwa hiyo nikashindwa kwenda, lakini walienda baadhi ya watu ambao wananisimamia.
Haina noma mwanangu, jambo la mwisho tukamilishe.
Hamna kikubwa, mimi nawapenda tu watu wadau ambao wanasupport muziki wangu, waendelee kusupport muziki wangu.
Okay, poa poa mwanangu.
Yeah.
Gami TV Online.